Haya, karibu tuambie.
Kwa jina mimi naitwa Salehe Selemani Cheo, kwa niaba ya watu wa Ilala nilikuwa ndo mwakilishi wao, tulikuwa mwakilishi wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja mradi hapa wa uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi, tukaukubali kwa furaha. Walikaja wakatupimia majengo yetu na ardhi yetu, wanatupimia majengo yetu na ardhi yetu. Walipokuja kurejesha marejesho, kwanza majengo yenyewe waliotupa pesa hela ni dhaifu, hata haitoshi hata mtu kwenda kununua nyumba nyingine, milioni 1, 2, 3, 4, tumeridhika. Wakatuletea karatasi ya kusaini ni hapa, wametusainisha sehemu ya ardhi wameacha sehemu ya ardhi. Mheshimiwa, tulileta barua tunayo, tutamkabidhi, atakuletea. Ona, wakapima hii majengo ya ardhi, wakapima eneo la ardhi, karatasi ni hii ya ardhi. Hawajarudisha marejesho, hawataki kutoa ardhi. Tumeenda nao mbali mpaka TAMISEMI, wakatujibu nendeni mahakamani. Tukaona hapana, serikali yetu tumekubali, tunaipenda, hatuwezi kwenda mahakamani. Lakini kila wakituita TAMISEMI, viongozi wao watatu wa TAMISEMI wametuangalia twende mahakamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaenda tukafungua mashtaka World Bank, kwa sababu hii mradi unahusiana na World Bank na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka tulipwe kwa mujibu,
Walitaka muende mahakamani kufanya nini?
sijui wenyewe wako pale TAMISEMI, na tumekuandikia kila kitu mheshimiwa, wako humu na majibu yao, na tumeshitaki, tumepeleka malalamiko yao hao mabwana World Bank kwenye mashtaka ya Umoja wa Mataifa, World Bank yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, watasoma watakuelekea madai yetu. Ardhi kwanza waliotupimia wailipe kwa mujibu wa LAP, ndio kikubwa zaidi ya wananchi wote. Hakuna aliyelipwa hata ardhi hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiwakilisha hii hapa,
Haya, nimekupata. Ehe, pale kwenye naomba na wewe ubaki na kopi zako, kopi zingine nipatie.
nazo. Haya.
La pili, kuna mwingine ambaye yupo kwenye kundi hilo hilo ambaye anatamani kuongezea nyama, kuongezea maelezo kwenye maelezo yaliyotolewa na mjumbe aliyepita.
Sawa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi niliyopo hapa ni mmoja wapitiwa na mradi wa bonde la mto Msimbazi, lakini ambaye sikusaini kabisa mpaka dakika hii. Maana tuko makundi matatu, kuna watu wanadai viwanja, kuna waliosaini. Sisi hatukusaini kabisa, na hatukusaini kwa sababu fidia ni ndogo. Wakaja mara ya pili kufanya tathmini, wakasema tulia, tunarudia. Wakarudia tathmini. Baada ya kurudia tathmini, kwa upande wangu mimi niliridhika kwenye hela ya jengo, nikamwambia kwenye jengo nimeridhia, lakini kwenye ardhi ni vipi? Wakasema ardhi saini milioni 4 ambayo ni asante ya mama. Nikakataa. Nikasema hivi kweli hili eneo langu hapa nilipo na shughuli zangu ninazofanya, kwa sababu mimi pale silali pale, siishi pale, ni sehemu yangu ambayo napata 200 nasomesha watoto wangu. Nikamwambia milioni 4 nitapata wapi eneo kama hili? Wakajibu mbona maeneo yapo huko huko Chanika, Homboza huko. Mimi biashara zangu ninazofanya ziko mjini. Leo unanichukua unanipeleka Homboza, naenda kufanya nini? Na watoto nasomesha kupitia pale. Nimekataa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na siko peke yangu, niko na wenzangu ambao nao pia wamekataa kwa njia hiyo hiyo. Na hili suala letu sio kwamba alifahamiki. Mkuu wa mkoa analifahamu, mbunge wetu Mheshimiwa Tarimba unanifahamu vizuri, unajua tulishawahi kufanya mkutano na wewe Mwinyi Mkuu, suala letu unalifahamu. Lakini mpaka leo Mheshimiwa Waziri Mkuu hatujapata ufumbuzi. Kibaya zaidi tunaumia roho. Sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Sisi tunahamishwa, lakini kuna watu wapo bado eneo la mradi na waendelea kufanya shughuli zao. Kuna shule binafsi iko pale imesajiliwa na ipo mpaka kesho inaendelea na shughuli zao. Sisi tunahamishwa. Kuna jengo la ghorofa liko pale. Bora umwambie Mtanzania kama unaweza kujenga ghorofa, jenga ghorofa, lakini sio unanihamisha alafu wengine wanabaki kwa sababu gani? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu watueleze. Hapo hapo kuna watu ambao wameshalipwa, wamevunjiwa, lakini leo kuna mtu amezungusha senyenge, ana mradi pale, analaza magari, ana mizani amefunga pale, anaendelea na shughuli.
Yule ana nafasi gani na sisi tuna nafasi gani kama Watanzania? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hichi kitu kinatuumiza na viongozi wetu wanakijua, wanapita lile eneo, wanaona kinachoendelea. Sisi kwa nini tuondolewe? Hapo hapo narudi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetueleza kwamba madaraja yaliyojengwa mafuriko kwisha. Kama mafuriko kwisha, kwa nini sisi tunahamishwa? Tuambie kwamba bwana, nyinyi unatakiwa ujenge hapa hospitali, mtu ashindwe mwenyewe. Wewe unatakiwa ujenge supermarket, mtu ashindwe mwenyewe kujenga supermarket. Lakini sio mnatuhamisha namna hiyo kwa maumivu. Tuoneni huruma, tunasomesha, tuna watoto tunasomesha kupitia pale, tunaokota 200 200. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua serikali yetu sikivu, najua Mama Samia yupo kwa ajili ya Tanzania, na wewe pia Mungu ametubariki, ametushushia wewe, tunaona kama malaika umekuja kutuokoa sisi wa Tanzania. Tunakuomba sana Mheshimiwa tusaidie kwa hili.
Asante, asante. Ehe, kundi la watatu, mwingine ambaye ana hoja anataka kujaziliza kwa wale wa Msimbazi, kwa ile swala la fidia bonde la Msimbazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Alaikum salam mama yetu.
Kwa majina naitwa Nuru Kikopa, nilikuwa na kibanda Msimbazi Bondeni. Katika tathmini yangu ya mara ya kwanza waliniambia nilipwe 1,080,000, nikagoma. Tathmini ya pili wakaniambia nilipwe 2,580,000. Kwa sababu ni serikali na wao wanataka kufanya vitu vya maendeleo, ukweli kabisa sikugoma, nikaamua kusaini. Lakini nilivyoipokea hiyo 2,580,000 sijafanyia chochote, kwa sababu haikizi hata eneo la kusema eti utanunua uwanja sehemu nyingine. Na tathmini la Msimbazi hapa Bondeni, mi eneo langu lilikuwa haingii maji, isipokuwa tu nilitathminiwa hivyo, japo nilikuwa na vyumba viwili kwa kujiziki mimi mwenyewe mpaka nikapata hapo maeneo. Sasa hivi wamenibomolea pale, maeneo mengine kuyapata sina. Kwa hiyo wabakia sasa hizi kukaa kwa watoto kwenda kujibanza nao. Kwa hiyo hilo ni kero langu, naomba hawa watu wa TAMISEMI, na leo waziri wa TAMISEMI upo, uangalie kero zetu. Hiyo milioni 2 hata milioni 6 itakizi vipi mtu kupata hata uwanja? Umeenda Chanika uwanja milioni 12, milioni 20. Tunapata wapi kusema hapa tutajenga? Maisha ya kijijini hatuyawezi kweli kabisa. Sisi serikali tunaipenda na kuhama hatuwakatai. Mimi kama binafsi nilikubali nikasaini na nikawa mmojawapo kusema nataka niende nikakae sehemu nzuri, lakini nataka niende nikaishi mahali pazuri na mie. Lakini tathmini mmenipa hata milioni 10 haikufika. Tathmini ya Mama Samia milioni 4, ile pale milioni 2,500,000, milioni 6, uwanja Chanika milioni 15, milioni 20, naenda kufanya nini? Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa naathirika, nakaa kwa kujibanabana kwa watoto ili maisha yaendelee. Naomba Mheshimiwa Waziri unisaidie sana. Yangu nimekwisha. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Ehe, mwache Geye bwana, mwacheni aongee. Mwacheni Geye aongee.
Asalamu alaikum Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pole na majukumu.
Asante sana. Alaikum salam.
Mimi kwa jina langu ninaitwa Hamidu Saidi Hussein Kabila, ni Msambaa kutoka Tanga Lushoto. Hivi nimeingia usiku wa leo nilivyopata taarifa umekuja, kwa sababu nina mambo yananitia uchungu sana rohoni mwangu.
Anatoka Lushoto.
Mimi nina jengo langu hapa Mchikichini lilibodondoka likazama na tofali zangu zikazama, mmepimiwa na namba valuation namba mmepewa, lakini kila nikifika TAMISEMI nakatishwa tamaa mpaka nafsi yangu inaenda sehemu ambayo siielewi. Hata familia yangu nikiieleza nina haki ninadai pale, inaniambia wewe unatuongopea, ni haki gani ambayo unaidai kila mwaka sisi tunaumia? Hata wanangu ninashindwa kuwafundisha. Kila nikienda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ananiambia bado hatujaletewa majibu ya haki zenu. Na vipande vyangu viwili, kimoja wamenipa namba, wameshindwa kunipiga picha kwa sababu wamenipa namba tu. Lakini ninavyoshangaa mpaka muda huu sijapewa hata shilingi 10. Jengo langu limezama, tofali zimezama, mmeuza mapiasi yangu kule Lushoto. Mpaka leo hii akili inanihama, ninatoka kwenye system ya ujana ninaingia kwenye uzee. Ninatoka mvi bila sababu kwa kuwaza mali yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu nitaipataje? Kwa hiyo ninachokuomba, kwa sababu wewe umeletwa na Mwenyezi Mungu na uongozi ni kalama, hiyo ni kalama umepewa na Mwenyezi Mungu ya kututetea sisi wanyonge. Vijana kama sisi tunavyosikitika, tunapotezewa dira, hata nchi yetu tuione ni mbaya, kumbe wao ndio wabaya.
Lakini nchi yetu hatutaiona ni mbaya, tutapambana nayo na hawa tutazidi kuwashtaki kwenu, kwa sababu sio watu wazuri, wanataka kutupotezea dira sisi vijana ambao ndio taifa la kesho. Hata familia zinatushinda. Tunadai kila siku wale zetu hapo hatupewi. Ukifika pale maneno matupu. Ukienda pale TAMISEMI wanakunywa supu, basi hawana hata mpango aina wote wa kusikiliza maelezo yako, wanaangalia supu wanazokunywa. Yaani sijajua hawa jamaa wamepewa ishara gani na Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuombea dua sana tena sana kwenye mikutano unaoifanya, mimi ninakuangalia sana, haki unazozitenda Mwenyezi Mungu akubariki pamoja na ukoo wako, na tunakuomba hata familia yako iige mfumo wako, isiige mfumo wa watu ambao wanatudhulumu. Hawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hawa usiwakubali maelezo yao. Baadhi yao viongozi ambao wako pale wako chini yako, wengine wanakuongopea afu hawafanyi vitu vya msingi mpaka tunaumia sisi. Mimi huu sio mwili wangu kwa kuwaza mali yangu mpaka ninapagawa. Yani ingekuwa ninavuta bange ningevuta yani kwa kuwaza mfanyeje, lakini sivuti bangi, ninawaza mali yangu nitaipataje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninakuombea dua, namwombea Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu pamoja na wewe, na kuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kalama uliopewa na Mwenyezi Mungu ifanyie kazi, hata ukifa tuwe na uchungu wa kudumu kwako, na hata familia yako izaliwe kizazi kama wewe cha kujali wanyonge kama sisi, vijana kama sisi. Huu sio mwili wangu, ninawaza mali yangu. Mmepata tabu kuuza mapiasi mpaka jengo langu limezama pale na mmepimiwa, lakini hela sijapewa hadi leo. Kila nikifika ni utapeli mtupu.
Nani
Mheshimiwa, salamu zangu ndio hizo.
ngoja, nani alikusikiliza? Unakumbuka?
Kuna dada mmoja pale TAMISEMI, huyo amekuwa kama malaika. Hata juzi mimi nilienda kuuliza, dada, mimi ninataka haki yangu niijue. Ananiambia usituambie mambo ya viwanja hapa wala ya ardhi hapa, sisi ndio tuna uamuzi mpaka tuambie, mpaka tuseme kwamba mnapata au hampati. Mmeondoka pale mpaka ninapata kizunguzungu, nataka kudondoka kwenye gorofa kwa uchungu. Yaani huyo dada pale hafai kwenye ofisi ile. Kwa jina tu ngemjua, ngemtaja hapo sitamuogopa.
Haya,
Na ninaomba haya maelezo ninayoongea wasije wakatufanyia mambo ya ajabu, kwa sababu ukiongea ukweli jioni wanaweza wakakutupa baharini, tutupe familia zetu. Hawataki kuambiwa ukweli.
Nilishataka nimjue huyo ili niweze kuchukua hatua.
Chumba gorofa ya 7, huyo dada
Sasa usiende mbali, nilitaka nimjue huyo ambaye hajui wajibu wake wapo ofisini. Sasa njoo hapa pembeni hapa uonane na naibu katibu mkuu wa TAMISEMI, tuko naye hapa. Njoo uonane na naibu katibu mkuu TAMISEMI, hebu muunganisheni hapa ili jambo lake lifuatiliwe. Naibu katibu mkuu, pata na mawasiliano yake, akutajie na hiyo ofisi, tujue huyo mtu ambaye anashindwa kutoa huduma wewe. Tumjue huyo ni nani. Yaani huyo afisa wa TAMISEMI anamjibu vibaya mpaka mtu anayetokea Lushoto, ambako mbunge wa Lushoto ni waziri wa TAMISEMI. Hii tutaifuatilia tujue undani wake. Ya, tutaifuatilia tujue undani wake. Tunataka watu wasisumbuke sumbuke kufuatilia jambo lile lile. Mtu akishaacha taarifa za jambo lake, kama halijaiva anapewa taarifa bado halijaiva. Siku limeiva anaambiwa njoo, jambo lako liko tayari. Ndio. Kwa hiyo ngoja tupate undani wake ili tuweze kuifuatilia. Wasaidizi wangu mnichukulie na namba yake ya simu huyo ndugu yangu huyo. Na mimi nitafuatilia.